Tunaelezwa kwamba mkutano mkuu wa Simba umefanyika jana jijini Dar es Salaam, lakini ukikosa muafaka baada ya wanachama wa Simba kutaka mabadiliko kwa kutaka klabu hiyo iendeshwe kwa njia ya kitaalam kama kampuni kwa njia ya hisa, wakimuunga mkono mfanyabiashara Mohamed Dewji maarufu kama Mo, ambaye anataka kuchukua timu hiyo iendeshwe kihisa. Tupate taarifa zaidi.
Awali mkutano huo ulianza vizuri bila vurugu zozote, na ulianza kuzungumza ni rais wa Simba Evans Aveva kwa kuelezea mambo mbalimbali na mikakati ya kuboresha klabu hiyo, ikiwepo suala la ujenzi wa uwanja, ambapo amesema hadi sasa uwanja huo uliopo Bunju unaendelea vizuri, ikiwemo kuwasili kwa nyasi bandia, na hii ni kauli yake.
Tumefanikiwa kupata kile kiwanja na kulikuwa kumebakiza pesa kadhaa kwa ajili ya kupatiwa hati. Uongozi ulishawasiliana na sehemu husika, umelipwa zile pesa ambazo zilitakiwa zilipwe, na nadhani mdhamini wetu Bwana Ramesh katika mwezi mmoja uliopita alienda akakabidhiwa hati ya Bunju.
Lakini ajenda hizo zikiwepo za hesabu, chombo cha uchaguzi na kadhalika hazikuwa na mvuto, na wengi walitaka ajenda namba 9 ambayo ilikuwa ni taarifa ya kamati ya maboresho ya mfumo wa uendeshaji, ambapo wanachama hao walionekana wazi kuwa wana hamu ya kusikia uongozi wao unasema nini kuhusiana na kuingia kwenye kampuni ambako Simba itaweza kuuza mfumo wa hisa, ambapo kila dakika walikuwa wakipiga kelele wakisema tunataka mabadiliko, huku wakizungusha mikono ishara ya kuonyesha mabadiliko hayo. Rais Aveva hatimaye alifika katika ajenda hiyo, na hapa akazungumzia ajenda hiyo ambayo ilizua mtafaruku kwa wanachama kuanza kulalamika wakiona kama uongozi huo bado hautaki mtindo wa hisa licha ya kupokea ripoti nzuri.
Ambaye amezungumza kuhusu hii ripoti sio mimi, ni watu ambao wapo, na hao watu wamezungumza mabadiliko. Mabadiliko aina gani ndio yamezungumzwa hapo. Kamati itaendelea na kazi yake, na sisi kama viongozi hatuna cha kukataa kuhusu mabadiliko. Mabadiliko yatakuja, lakini ninachotaka kuzungumza ni modality ya mabadiliko.
Tushaongea kwa mabadiliko lazima yawe. Tunayasikia, tunayasoma katika magazeti. Watu wanataka kuingia katika klabu ili klabu iendelee vizuri zaidi.
Kwa uongozi wanazidi kutudhulumu. Kwa kama amezidi kutudhulumu, bora aje Mo, mpira unaendeshwa kisasa na pesa. Kwa hiyo Mo ndo habari ya mjini, tunamtaka Mo aje hapa.
Kama unaingia sasa hivi unadai milioni 800, alafu bajeti mbadala ya mwaka 16 17 unataka bilioni 3, utaipata wapi?
Anayetupa ya msimu wa mwaka 2014-15 bajeti na matumizi, lakini 2015-16 karuka. Huku wapi?
Yeye anarusha rusha. Tungependa kupitia kikao chetu tulichokifanya ambacho amekifunga kwa hila ni kwamba maazimio yetu tumeazimia Mohamed Dewji Mo apewe.
Mwisho, rais wa Simba Evans Aveva alilazimika kurejea na kuwaeleza wanachama kwamba kama wanataka Simba kuingia kwenye mchakato wa kampuni, maoni yao yamesikilizwa na yataanza kufanyiwa kazi, na kusema mkutano huo umeahirishwa kwa muda huo hadi siku nyingine.